Jambo na karibu katika dakika 30 za kipindi cha Sisi ni Wazalendo kukonesha kwa kina kabisa taarifa mbalimbali na utekelezaji wa miradi. Mtazamaji, bila shaka tumekuwa karibu kabisa na wewe kujuza hili, na leo pengine unaweza kuona kwa nini nimeanza kwa kukaa tofauti na ambavyo umezoea. Mtazamaji, kipindi cha Sisi ni Wazalendo tunagusa kila mahali, maana wazalendo hatukosi mambo, tuko kila mahali na hapa si bure. Na tunakwenda kutazama juma lililopita Tanzania imetangazwa kuingia katika mtandao wa JD.com nchini China, mtandao ambao unatumiwa na watu milioni 600 huko nchini China. Hatua ambayo tunaitazama ni hatua kubwa ambayo tunasema kiuchumi bila shaka tumeupiga mwingi kama Tanzania, kwa maana sasa wawekezaji, lakini bidhaa ambazo tunazalisha hapa nchini zinapata fursa ya kutangazwa nchini China. Mtazamaji, twende nikupeleke moja kwa moja kwenye taarifa hiyo ambayo imetangazwa juma hili tu, ambapo tunaambiwa Tanzania tumenufaika kupitia mtandao huo wa JD.com.
Ubalozi wa Tanzania pamoja na kampuni ya Prestige ya China imeingia makubaliano ambayo yatawezesha kuanzia sasa bidhaa za Tanzania kuoneshwa katika mtandao mkubwa kabisa wa mauzo ya bidhaa wa JD.com wa hapa China. Makubaliano hayo yatawezesha sasa makampuni ya Tanzania yanayozalisha bidhaa mbalimbali kuleta bidhaa zao China na kuonyeshwa katika mtandao huu ambao una watumiaji zaidi ya milioni 700, na baada ya hapo zitaweza kuuzwa katika soko la China. Hii ni fursa nzuri kwa makampuni yetu hususan yanayozalisha bidhaa ambazo zimeongezewa thamani.
First of all, thank you, Your Excellency, for giving Prestige this opportunity to establish the Tanzania National Pavilion.
Mheshimiwa Balozi, tunashukuru kwa kuipa kipaumbele kampuni yetu na kutupa fursa hii ya kutangaza bidhaa za Tanzania.
And we will take this opportunity to promote the products of Tanzania on the JD.com.
Kwetu sisi mradi huu unakuwa kama nguzo ya kuhakikisha kampuni yetu inafikia malengo ambayo imetarajia.
And we'll also consider this project as a mission to lead the whole project to successful and also to reach the win-win cooperation.
Na sisi tukuahidi tu tutafanya kazi hii usiku na mchana na hatutakuangusha.
Na mtazamaji, taarifa hiyo bila shaka huenda umekutana nayo katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini Tanzania, na huenda pengine usielewe. Sasa Sisi ni Wazalendo pamoja na kutangaza miradi mbalimbali ya kimkakati, miradi ya maendeleo. Sasa tunakwenda kutazama kwa kina kabisa, tunakwenda kutazama kinagaubaga taarifa hii, taarifa ya Tanzania kwenda kutangazwa katika mtandao wa JD.com unaotumiwa na watu zaidi ya milioni 600. Hakika hii ni fursa. Na leo mtazamaji, nakwenda moja kwa moja nchini China kwenda kuzungumza na balozi wa Tanzania nchini China. Huyu ni Mbelwa Kairuki ambaye sasa tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hatua hii kubwa kabisa ambayo tunaishuhudia kama Tanzania.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo.
Mheshimiwa Balozi, natumai hujambo, na tuanze moja kwa moja kukuuliza huko nchini China tumeshuhudia taarifa hii ya Tanzania kuingia katika mtandao wa JD.com. Hakika ni hatua kubwa. Pengine labda sasa Tanzania tunakwenda kupata fursa ya bidhaa zetu hapa nchini kwenda kuuzwa, tena bidhaa zenye thamani kwenda kuuzwa katika soko la China kupitia mtandao huu. Hii ina maana gani kwa taifa la Tanzania?
Asante sana ndugu Shaban Sudi. Ni kweli kwamba nchi yetu imepata fursa kubwa ya kutumia mtandao wa JD.com kutangaza bidhaa za Tanzania katika soko la China, lakini pili kuuza bidhaa katika soko la China. Hii ni fursa kubwa na adimu kwa taifa letu kwa sababu mtandao wa JD.com ni miongoni mwa mitandao inayoongoza kwa shughuli za biashara hapa nchini China. Huu mtandao unatumiwa na takriban watu milioni 700. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake bidhaa ya Tanzania itakayowekwa kwenye huu mtandao itafahamika kwanza kwenye soko kubwa la China la watu hao milioni 700 watakaotembelea kwenye mtandao. Lakini pili, bidhaa ya Tanzania ikihitajika kwenye soko la China itaweza kuuzwa kupitia mtandao huo wa JD.com. Hii ni hatua muhimu sana katika jitihada za serikali ya awamu ya sita za kufungua fursa za uchumi kwa Watanzania na kujitahidi kuwapa nafasi Watanzania waweze kujikwamua kutokana na umaskini. Na hii ni njia mojawapo ambayo tunaamini kwamba Watanzania wakiitumia watanufaika.
Na hatua inayofuata sasa ni kwa makampuni ya Tanzania yazalishe bidhaa ambazo zimeongezewa thamani kwa ajili ya kuleta kwenye soko. Katika huu utaratibu hatuwezi kuuza bidhaa ghafi. Huwezi kwa mfano ukauza korosho ambayo haijabanguliwa. Huwezi ukauza madini ambayo haijachakatwa. Huwezi ukauza pamba ghafi. Lazima bidhaa hizo ziongezewe thamani ili uweze kuuza bidhaa ambayo inakwenda kwa mlaji moja kwa moja au mtumiaji moja kwa moja.
Nadhani ni kwa nini Tanzania imeingia sasa kwenye mtandao huu?
Asante sana ndugu Shabani. Ni kweli Tanzania imeingizwa kwenye huu utaratibu wa kuuza bidhaa katika soko la China kupitia mtandao wa JD.com. Haya ni matokeo ya makubaliano baina ya viongozi wetu wakuu wa nchi ya Tanzania na China. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya mazungumzo mwezi Juni mwaka huu na Rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping. Na miongoni mwa mambo ambayo yalikubaliana ilikuwa ni kukuza mahusiano ya kiuchumi baina ya nchi zetu mbili. Na kwa kweli hii ni mojawapo ya hatua ambazo tumeanza kuziona tangu viongozi wetu wamalize mazungumzo. Fursa zinaongezeka sana za Tanzania kuuza bidhaa zake katika soko la China. Na sasa tumepewa mtandao huu wa JD.com ambao kwa kweli utafanya bidhaa zetu zifahamike kwa wingi, lakini pia zihitajike kwa wingi baada ya kufahamika. Kwa hiyo kwa kweli nipongeze jitihada za rais wetu za kukuza uchumi wa nchi yetu, za kufungua fursa kwa Watanzania ili waweze kunufaika na fursa ambazo ziko katika dunia hii. Na vile vile nitoe rai kwa Watanzania sasa kuitikia hizi juhudi za rais wetu kwa kuchangamkia hizi fursa kuuza katika soko la China kupitia mtandao wa JD.com.
Baada ya Tanzania kupata fursa hii, ni hatua gani sasa inayofuata ili Watanzania waweze kunufaika?
Asante sana ndugu Shabani. Hatua ambayo inafuata saa hizi ni kampuni ambayo inazalisha bidhaa ambazo zimeongezewa thamani inatakiwa iwasiliane na taasisi yetu ya biashara ya TanTrade, ambao watamueleza, watatoa utaratibu wa hatua kwa hatua nini kinatakiwa kifanyike. Kwa ninavyojua, makampuni yenye bidhaa itabidi yaunganishwe na hii kampuni inayoratibu hii program ya JD.com. Watafikia mahala lazima walete sampuli za bidhaa zao ili ziangaliwe kama zinakidhi ubora. Lakini pia hii kampuni itabeba jukumu, ili kampuni ya huku China, jukumu la kuitangaza hii bidhaa ifahamike katika soko la China. Yani watafanya market survey and promotion. Na hatimaye baadaye wataisajili hiyo bidhaa na wataweka mahitaji ya msingi kama labels ambazo kwa mujibu wa taratibu na sheria za hapa China, na baada ya hapo wataanza kuuza. Kwa hiyo utaratibu huu utawekwa wazi na TanTrade kwa wale wenye nia, makampuni ambayo yanazalisha bidhaa zilizoongezewa thamani na wenye bidhaa nyingi ambazo zinaweza zikakidhi mahitaji ya soko. Hao ndio watakaoweza kushiriki kwenye huu utaratibu na kunufaika na mtandao wa JD.com.
Lakini tukiachilia mbali Tanzania kuingia katika mtandao wa JD.com tu, hivi karibuni pia tumesikia ukitoa taarifa ya Tanzania kupata fursa kupata soko la maharage aina ya soya. Pengine hatua hii pia unaitazamaje?
Ni kweli ndugu Shabani kwamba nchi yetu imepata fursa ya kuuza maharage ya soya katika soko la China. Mwaka jana mwezi Novemba tulisaini mkataba kati ya Wizara ya Kilimo ya Tanzania na Mamlaka ya Forodha ya China kufungua hili soko la China. Hii ni fursa kubwa sana kwa nchi yetu kwa sababu China ni nchi inaongoza ulimwenguni kwa matumizi ya soya. Wao wanatumia soya kutengeneza vyakula vya mifugo, kutengeneza chakula cha binadamu na vilevile wanatumia kutengeneza mafuta ya kupikia. Kwa mwaka matumizi ya soya hapa China ni tani milioni 120. Wao wenyewe wanazalisha ndani tani milioni 19. Hivyo kiasi kinachobakia zaidi ya tani milioni 100 wanaagiza nje. Mwaka jana walinunua kutoka nje soya ya thamani ya dola za Kimarekani bilioni 42. Kwa hiyo utaona ndugu Shabani ni kiasi kikubwa sana hiki. Na habari nyingine ni kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi 12 tu ambazo zinaruhusiwa kuuza soya katika soko la China. Na kutoka bara la Afrika ni nchi tatu tu ambazo zinauza soya. Hiyo ndio sababu tunaona kwamba hii ni fursa kubwa kwa nchi yetu, ni fursa adimu, na kwa kweli ni fursa inayopaswa kuchangamkiwa na Watanzania wote. Na bahati nyingine tulionayo, soya inastawi katika sehemu kubwa ya nchi yetu Shabani.
Kuanzia Mwanza huko Geita, Kagera, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Singida, Dodoma, Morogoro, Songwe, Mbeya, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mtwara, Lindi hadi Pwani. Kote huku soya inastawi. Mimi naamini tukijipanga vizuri, nchi yetu inaweza kunufaika ipasavyo na wananchi wengi wataweza kujikwamua kiuchumi. Niwahakikishie tu Watanzania wenzangu kwamba soko la uhakika lipo. Hivi hapa sasa hivi ninavyozungumza tuna mahitaji ya zaidi ya tani milioni 1 ya bidhaa hii, lakini kiasi hicho kwa sasa nchini kwetu hakipo. Kwa hiyo Watanzania tulime soya kwa wingi ili tuweze kunufaika na ile soko kubwa. Ndugu Shabani, nategemea utatusaidia kuhamasisha kwa Watanzania wapate huu ujumbe.
Labda Mtanzania akitaka kunufaika na fursa hii anatakiwa afanyeje?
Asante ndugu Shabani, kwa kweli ni swali zuri na ni swali la muhimu kabisa kwa Watanzania kufahamu. Mkataba ambao nchi zetu mbili zimesaini unahitaji kwamba anayetaka kuuza soya katika soko la China ni lazima awe na kampuni, na hiyo kampuni lazima ikapate usajili katika wizara yetu ya kilimo. Na pale wizara ya kilimo unapokwenda watahitaji uwe na leseni ya mauzo ya nje, yani export license. Na hii leseni inatolewa na wizara yetu ya viwanda na biashara. Na nadhani thamani yake una gharama ndogo ya kulipia kati ya shilingi 200,000 haizidi 300,000 kupata hii leseni. Baada ya hapo Wizara ya Kilimo itasajili kampuni yako na itapeleka jina la kampuni yako kwenye mamlaka za China ili zikamilishe mchakato wa kukusajili ambayo inachukua takriban siku 45. Ukishasajiliwa tu, jina la kampuni yako linawekwa kwenye tovuti ya mamlaka ya forodha ya China, na makampuni yenye kuhitaji kununua soya sasa yataweza kuwasiliana na wewe moja kwa moja. Na kwa kweli kwa demand kubwa iliyopo, yoyote anayesajiliwa ana uhakika mkubwa wa kupata soko. Na hadi sasa nafurahi kuwajulisheni kwamba kuna makampuni 82 ya Tanzania ambayo yamekwishasajiliwa. Sasa kama wewe ni mkulima unataka kuchangamkia hii fursa na hauna kampuni, wewe unachoweza kufanya ni kuyatafuta haya makampuni ambayo yamesajiliwa, ambayo kwa sasa hivi yako 82, ukawauzia wao, then wao wakauza katika soko la China. Lakini pia wakulima wanaweza wakaungana kwa umoja wao au kupitia chama chao cha ushirika, na wenyewe wanaweza wakajisajili kama taasisi katika Wizara ya Kilimo, na baadaye jina lao likaletwa China ili waweze kuuza kwenye soko la China moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kweli njia hizi ndio lazima zifuatwe, na nitumie nafasi hii kutoa rai, kwa sababu kuna watu wengine wanakuta ana soya alafu anataka kwenda kuuza kuileta China moja kwa moja. Kuna mwingine anaisafirisha hata bila kujua kwamba lazima awe amesajiliwa. Ukifanya hivyo, basi bidhaa yako ikifika huku haitatoka nje na most likely wataiharibu.
Mbali na maharage ya soya, pengine unadhani ni bidhaa zipi ambazo zinauzika huko nchini China ambapo Watanzania sasa wanaweza wakapata kusikia na kutazama kujua nini ambacho wanapaswa kufanya ili kufikia fursa hiyo?
Asante sana Shabani. Kwa kweli mbali ya soya tuna bidhaa nyingine ambazo zinahitajika sana hapa. Moja ya bidhaa ambazo zinaongoza kwa kuhitajika saa hizi ni ufuta. China wanatumia ufuta kwa wingi sana, na tumeshuhudia katika kipindi cha miaka mitatu hii mahitaji ya ufuta yameongezeka na mauzo yetu yameongezeka. Mwaka 2017 tulikuwa tunauza ufuta wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni kati ya 25 hadi 30. Mwaka jana mauzo yamefikia hadi milioni 153. Kwa hiyo kwa kweli kwenye hili eneo la ufuta nitoe rai kwa wakulima ambao wanalima ufuta, hapa kuna soko kubwa na la uhakika. Lakini ukiachilia ufuta pia kuna bidhaa nyingine kama korosho inatakiwa sasa hivi kwa wingi, na tumeshuhudia makampuni ya China mawili nadhani yako nyumbani yananunua korosho katika minada. Lakini pia bidhaa nyingine ambayo wananunua kwa wingi ni kahawa ambayo sasa hivi ni bidhaa inayochipukia. Tumeanza sana kuitangaza kahawa yetu katika soko la China. Hatujauza sana ikilinganishwa na mataifa mengine ya Latin America huko, lakini matarajio yetu ni tunavyoendelea kuitangaza vizuri zaidi na tukiongeza uzalishaji, na yenyewe itakuwa moja ya bidhaa ambazo zinanunuliwa kwa wingi. Ukiachilia hapo, bidhaa nyingine ambazo Wachina wananunua zaidi hapa ni madini, madini ya aina mbalimbali ya vito, dhahabu na kadhalika.
Imejipangaje kuhakikisha sasa nchi yetu Tanzania kupitia bidhaa ambazo zitauzwa huko tunakwenda kunufaika na nchi inaendelea inakwenda kuzalisha pesa na ambazo sasa zitakwenda katika ujenzi wa miradi mbalimbali kama ambavyo tunashuhudia miradi ya kimkakati kama SGR, lakini tunashuhudia ujenzi wa meli mpya MV Mwanza, lakini na miradi mingine ambayo tumekuwa tukishuhudia.
Ni kweli kabisa ndugu Shabani, hivi sasa bidhaa zetu nyingi hasa za kilimo na madini tunaziuza zikiwa ghafi. Matokeo yake faida inayopatikana ni kidogo ikilinganishwa na yule anayeuza baada ya kuziongezea thamani. Hiyo ndio sababu mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 umeweka mkazo katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Na kazi ya viwanda ni kuchakata na kuongeza thamani ya bidhaa zetu. Na ndio sababu Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka mkazo katika kuhamasisha uwekezaji wa maeneo ya viwanda, kazi ambayo hata hapa China tunaifanya kwa kiasi kikubwa. Lengo ni tufike mahala badala ya kuuza pamba ghafi tuuze nguo, badala ya kuuza korosho ghafi tuuze korosho iliyoongezewa thamani. Angalia mfano, hivi sasa msimu wa mavuno ya korosho unaendelea hapo nyumbani, na naambiwa kwenye mnada bei ya kilo moja ya korosho iko kati ya shilingi 2100 hadi 2300. Lakini korosho hiyo ikishaletwa hapa China ikaongezewa thamani, bei yake inauzwa mpaka 35,000. Hapo utaona jinsi watu wetu wanavyopoteza fedha nyingi kwa kuuza bidhaa ghafi. Sasa sisi kwa upande wetu ubalozini, ili kuwezesha Watanzania waweze kuongeza thamani ya mazao yao, tumeanzisha dawati la viwanda ambalo kazi yake kubwa ni kuwasaidia Watanzania wenye kuhitaji teknolojia za viwanda wazipate kutoka hapa China. Na dawati hili linawaunganisha Watanzania na makampuni ya China yanayozalisha mashine mbalimbali za kuongeza thamani za malighafi za kilimo, mifugo, uvuvi na madini.
Mtazamaji, tumetoka kumsikia Balozi Mbelwa Kairuki ambapo amedadavua kinagaubaga namna gani Tanzania tumepiga hatua haswa katika swala zima la masoko na bidhaa zetu hapa nchini, na hii ni maana kubwa ya kwamba Tanzania tunasonga mbele kimaendeleo. Mtazamaji, pamoja na hilo sasa ni kuunganishe na Mtanzania mwingine mzalendo. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi. Tuko naye hapa, anaitwa Nzwalile, ambapo na yeye pia atatuambia yeye anatazamaje hatua hii kubwa ambayo Tanzania tumepiga chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Sudi, asante sana, asante sana.
Naam.
Watoto wa mjini wanasema mama anaupiga mwingi.
Naam.
Nikiangalia katika hotuba yake Rais Samia Suluhu Hassan ya kwanza kabisa alipozungumza, alisema anataka kuifungua nchi.
Naam. Mm. Mhm.
Kuifungua nchi maana yake ni nini?
Mm. Mm.
Kuifungua nchi maana yake ni kwamba nchi sasa inakwenda kufunguka kibiashara, biashara za ndani na biashara za nje.
Mm. Mm.
Na ndio maana unaona jitihada nyingi zinafanywa katika miradi ya kimkakati.
Mm.
Unaifungua nchi ndani kwanza, kwa mfano unaweka miundombinu ya kimkakati, unakuwa kwa mfano na standard gauge.
Mm. Naam.
Utakuwa na usafiri wa reli ambao unaweza ukatoka Mwanza unaliona jua, unafika Dar es Salaam unaliona jua.
Mm.
Mkulima aliyeko Tabora anaweza akaleta bidhaa zake kwenye airport kubwa ya Mwanza ama airport ya Dar es Salaam, na umesikia tena serikali inaleta ndege kubwa za mizigo, manake tunakuwa tumeifungua nchi hii, tunaweza sasa tukapeleka mizigo, tukapeleka bidhaa nje ya nchi, tukaacha kugombania soko la ndani ambalo limekuwa likiwa halitoshi.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Na sasa utaona kama taarifa ya balozi inavyosema, kuingia kwenye biashara kutangazwa kwenye mtandao wa JD.com ambao una watazamaji zaidi ya milioni 600.
Mm. Mm. Mm.
Tazama, hii ni kama ni zaidi ya mara 20 ya watazamaji watumiaji wa mitandao wa ndani ya nchi ambao tumekuwa tukiwategemea.
Mm.
Kwa leo Tanzania tunakwenda kutangaza biashara zetu katika uwanja mkubwa sana.
Mm. Naam.
Tunakwenda kutangaza biashara zetu kwa mtandao ambao unaangaliwa na watu zaidi ya milioni 600 pamoja na washirika wao tena nje ya China.
Naam. Ya China.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo mkulima au kikundi cha wakulima au wafanyabiashara ambao wako serious katika kuwekeza katika kilimo, wanaweza sasa wakapata soko kubwa la bidhaa zao katika washirika wetu wa kiuchumi wa kule China.
Naam.
Kama speech ya Rais Samia Suluhu Hassan alivyoongea pale Umoja wa Mataifa, alivyosema, alisema anataka Tanzania hii itabaki kuwa Tanzania ambayo watu wamezoea, Tanzania ya amani, lakini Tanzania ambayo ina mashirikiano mazuri na nchi zote duniani, nchi kubwa, nchi ndogo, nchi zenye uchumi mkubwa, nchi zenye uchumi mdogo. Utaona rais amehangaika huku na kule, amekwenda Kenya, amekwenda Burundi, amekwenda Rwanda, amekutana na wafanyabiashara wa Kitanzania na kwenye nchi alizotembelea, na kote kule amejaribu kutengeneza mazingira ya kutafuta masoko ya bidhaa zetu tulizo nazo.
Naam.
Leo tumepunch, tunaingia katika soko la China. Hii ni bahati kubwa sana. Na nasema sasa tumekuwa na rais ambaye ni mbunifu sasa, ambaye amekuja na mwendelezo wa awamu ya 5. Hii ni awamu ya 6 yenye ubunifu mkubwa zaidi.
Sawa sawa.
Tunakwenda sasa kimataifa. Hii inashawishi na nashawishi wa Tanzania wengine sasa kujihusisha na biashara za mazao, usindikaji wa vyakula, kuviongezea thamani. Na niwaombe wa Tanzania tuwe na tabia sasa ya kutumia hizi fursa vizuri. Tutumie mitandao yetu sasa, sio kwa mambo ya ajabu ajabu. Tutumie mitandao yetu sasa kwa mambo ya kibiashara.
Na tumeshuhudia serikali imeendelea kutimiza mambo mengi na makubwa ambayo yalikuwa yaliachwa na serikali ya tano na sasa yanaendelea katika serikali ya awamu ya sita. Kwa hatua tuliyoanza na mama yetu, mbio tulizoanza na Mama Samia Suluhu Hassan na mpaka sasa unazitazamaje?
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mama yetu. Huwa najaribu kutafakari hivi mama anapumzika saa ngapi?
Naam.
Mama anahangaika muda wote na nchi hii. Na utaona sasa kinachofanyika, miradi walioanza nayo awamu ya 5, miradi ile inatekelezwa kwa kasi kubwa zaidi katika kipindi hiki kifupi.
Sawa sawa.
Hebu angalia kile kipande, vipande vilivyo vya katika ujenzi wa mradi wa reli ya standard gauge. Kipande kile cha Dar es Salaam Morogoro kilishakamilika kwa asilimia zaidi ya 90. Na muda sio mrefu sasa treni ya majaribio ya umeme ya kwanza itafanyika.
Naam.
Kipande cha pili kimeendelea zaidi ya asilimia 50. Na sasa awamu nyingine loti ya tatu, ujenzi wa standard gauge kutokea Mwanza kwenda Isaka, mkandarasi yuko busy barabarani.
Naam.
Unaona mama anafanya kazi kwa nguvu sana. Lakini ujenzi wa bwawa la umeme la Nyerere unaendelea kwa kasi kweli kweli.
Sawa sawa.
Ndani angalia mama anavyowekeza katika masuala ya elimu na masuala ya afya, kwa sababu ya 15,000.
Na tunaambiwa kuna madarasa 15,000 yanajengwa nchini.
Na kinachonifurahisha hapo ni kwamba Tanzania tulikuwa na upungufu wa madarasa 12,000, lakini mama ametupa madarasa 15,000.
15.
Manake hizi katika asilimia tunasema zaidi ya asilimia 120.
Ehe.
Wazungu wanasema ame exceed expectations.
Naam.
Amekwenda zaidi, amekwenda beyond ya matarajio tuliokuwa nayo.
Naam. Labda tu tumwambie mtazamaji kwamba madarasa yale 15,000 ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliahidi, tayari utekelezaji wake umeshaanza na tunashuhudia sasa hivi kwenye kata mbalimbali, kwenye wilaya mbalimbali na mkoa wa Mwanza hapa tulipo kuna fedha zaidi ya bilioni 23 zimeletwa hapa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 985 madarasa tu.
Naam. Naam. Yes. Utekelezaji wake umeshaanza. Naam. Sawa sawa. Sasa Mungu atupe nini? Kwa sababu unapoanza kupata fursa kama hizi lazima uwe na watu ambao wamejengwa vizuri kielimu, lakini uwe na watu wenye afya bora.
Naam. Unapata fursa ya kumwambia Mheshimiwa Rais, utamwambia nini? Jemedari huyu, mama wa vitendo.
Kwanza nitampongeza. Kwanza nitampongeza mama, anachofanya mama. Mama anaupiga mwingi.
Naam.
Sisi tu kama vijana tulioko katika Chama cha Mapinduzi, na naamini na wengine, maana tunakutana na vijana wengine, tuna interact nao kwenye mitandao, tuko pamoja na mama katika kumsaidia kuhakikisha kwamba nchi inakwenda namna hiyo. Na hicho ndio tunakitaka.
Naam.
Tunataka Tanzania ifike kipindi wa Tanzania tuheshimike duniani kote. Mtu ukisema mimi natoka Tanzania aseme yes, natoka kwenye nchi ya mama.
Yes, natoka Tanzania. Naam. Asante sana John Nzwalile, wewe mchambuzi wa masuala ya kisiasa lakini pia pamoja na mambo ya uchumi.
Nashukuru sana. Naam.
Nashukuru sana uwepo wako na kipindi cha Sisi ni Wazalendo. Na tuendelee kukukaribisha kwa mara nyingine kuja kutuchambulia ili Mtanzania aweze kupata fursa kujua Serikali inafanya nini na Tanzania inakwenda wapi. Asante sana John Nzwalile.
Asante, asante sana, asante, nashukuru sana Sudi, na nikwambie tu kwa kumalizia malizia, mimi nakaa pembezoni kidogo ya Mwanza, sehemu inaitwa Kishiri, lakini yani miradi ya maendeleo inaonekana kuanzia kila sehemu ya nchi hii mpaka sehemu za pembezoni mpaka vijijini.
Amina. Kishiri. Hem, tuambie kwa haraka haraka Kishiri nini kimeonekana? Mwambie mtazamaji.
Angalia, angalia, angalia sasa huduma ya maji. Tenki linajengwa kubwa litakalobeba lita zaidi ya 100,000.
I say.
Huduma ya maji katika maeneo ya Kishiri, Igoma, Lwanima, Sawa itakuwa ni yani maji itakuwa yani kila mtu lazima awe na bustani kwa sababu maji itakuwa ni. Lakini angalia swala la umeme. Miaka 5 6 tunahamia Kishiri. Kishiri ilikuwa giza, lakini leo Kishiri imekuwa na fursa mpaka vijana wamefungua biashara mbalimbali, wameweka karakana zao, maisha yanakwenda vizuri kabisa.
Giza.
Na ndio maana utaona leo hata zoezi la kuhamisha machinga limekuwa rahisi kwa sababu mtu anaweza kaswitch kutoka kwenye machinga akafungua biashara yake nyingine, wakafungua weldi, maisha yanafanya nini?
Maendeleo yameshawafikia.
Maendeleo. Yes. Lakini angalia madaraja, angalia barabara, Wakandarasi wako barabarani wanafanya kazi muda wote. Umeona? Leo hii inaweza nikakaa Kishiri mwezi mzima nisije mjini kwa sababu kila kitu kinapatikana.
Kipo Kishiri. Asante sana Nzwalile.
Asante. Nashukuru sana.
Asante sana.
Tunampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Mama anaupiga mwingi na tunaomba mama aendelee kuupiga hivyo hivyo.
Asante sana mama wa vitendo.
Tuko pamoja. Mama wa vitendo.
Asante sana. Nilikuwa na John Nzwalile, mchambuzi wa masuala ya kisiasa lakini na uchumi.
Naam.
Tumekuwa naye kwa muda mfupi kidogo kutokana na muda wetu kutokwenda sawia, lakini muda mwingine tutakuwa naye, tutaweza kuchambua mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi wazalendo tunamuita mama wa vitendo. Mimi naitwa Sudi Shabani kwa niaba ya wenzangu kutoka jijini Dar es Salaam, lakini nyuma ya kamera yuko Paul Masai. Niseme kila la kheri, usiache kuendelea kutazama vipindi vya Sisi ni Wazalendo kila Jumapili hapa hapa Star TV. Niseme bye bye.